Naamini siku hii ya leo au huu wakati ndio wakati wa Bwana. Ndio maana tuko hapa. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnajisikia vizuri? Mnajisikia furaha? Amina. Tunashukuru kwa wapendwa wote kuja kutunga mkono kutoka makanisa mbalimbali, na Mungu awabariki, na pia kwa ajili ya ndugu yetu anayechukua mahubiri haya kutoka Dar es Salaam, ndugu yetu Amos, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo si haba, Mungu yuko kazini. Tunamshukuru Mungu kwa jambo hilo. Bwana na wabariki. Ni shauku yetu kuja mkutanoni kumwona Bwana akitenda kazi miongoni mwetu. Ni shauku yetu kuona Mungu akiita watu katika ufalme wake. Tuko mwishoni mwa wakati, kwa hiyo na muda ulishachelewa sana. Mungu anaokota masazo, amalizie turudi nyumbani. Amina. Yupo dada kutoka Kenya amekuja pamoja nasi, si haba, ili uone kwamba kabisa ni jambo muhimu kabisa. Dada simama, dada Sara simama, pungie watu mikono. Amina, amina, amina. Amen. Akasema mimi siwezi kubaki, naenda kufanya injili pamoja nanyi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya wadada hao wazuri wacha Mungu. Mungu awabariki sana. Mnampenda. Tunashukuru kwa ajili ya mji huu, viongozi wake wote walioruhusu kuwe na mkutano mahali hapa. Kwa maana kwa mamlaka yao wangeweza kuzuia, wangefanya hivyo, kwa kuwa ni haki yao kufanya hivyo kwa dunia hii, lakini wangekuwa pengine hawajafanya sawa. Lakini tunashukuru kwa ajili ya nchi yetu imetoa uhuru wa kuabudu. Kila mtu aabudu anachoona kinamfaa, lakini asivunje sheria za nchi. Kwa hiyo nashukuru kwa ajili ya nchi kama hii ambayo imeruhusu watu wake wawe na dini, watu wake wawe na kuabudu, waabudu kwa uhuru kabisa. Nashukuru Mungu kunipa nchi kama hii. Pengine tungekuwa nchi nyingine, kuabudu na kuwa Wakristo ni hatari. Ingekupasa, wangeweza kukuchinja au wangeweza kufanyia chochote. Ingebidi tutafute mahali pa uficho kabisa, mtu asijue kinachoendelea. Lakini kwa nchi yetu tuko huru, tuko wazi hivi, tunamtangaza Yesu kwa uhuru. Bwana Yesu awabariki sana. Amina. Kwa nashukuru kwa ajili ya viongozi wote ambao wamehusika kuturuhusu kwa mkutano huu. Mungu awabariki. Amen. Baada ya hapo basi tuwaweza kusimama tusome maandiko, alafu tuone kile Mungu atatusaidia jioni ya leo. Nawakaribisha wote watu wa Laela, wapenzi katika Bwana, watu wote, madhehebu yote, kila yeyote anayehisi kumpenda Bwana. Sisi tunatangaza habari za Bwana Yesu Kristo. Hatujaja kutangaza siasa wala biashara yoyote wala kilimo chochote. Tuko tuna kampeni za kumpigia Yesu Kristo. Kampeni peke yake ni Yesu Kristo peke yake. Yesu ndiye mfalme, Yesu ndio Baba, Yesu ndio Mwana, Yesu ndio Roho Mtakatifu. Ni yote katika yote na ndani ya yote. Tunamtangaza Yesu peke yake. Haleluya. Amina. Naamini kila anayempenda Yesu atatupenda, kwa sababu tuko kumsema Yesu Kristo. Huenda tusikubaliane katika itikadi na mapokeo, lakini hata hivyo tunamtaja mtu mmoja, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunawalikeni mje tushikiane pamoja. Tunasoma Biblia ya Mungu iliyo takatifu. Hatuna sheria ila upendo. Hatuna kitabu ila Biblia ya Mungu iliyofunuliwa na nabii wa kizazi hiki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ametufanya Wakristo. Na tuko huru kweli kweli kumjibu swali kila mtu aulizaye habari za Bwana. Tuko huru na furaha kumjibu yeyote. Hatuko kuchallenge imani ya mtu, hatuko kushambulia mtu, tuko kusaidiana moja kwa mwingine. Kwa hiyo tunaalikeni marafiki wote mje. Tuko na biashara ya Mungu. Biashara yenyewe tunatafuta nafsi za watoto wa Mungu. Sio biashara ya fedha. Hatuhitaji fedha ya mtu yeyote. Tutaombea wagonjwa bure. Hatuhitaji chochote ulete. Wewe njoo na imani. Imani ndio fedha ya kununulia bidhaa za Mungu. Ni imani yako tu. Na Yesu akasema imani yako imekuponya. Vitu vyote vya Mungu ni bure. Ukiona mtu anauza mambo ya Mungu, huyo ni tapeli. Mambo yote ya Mungu ni bure. Yesu hajawahi kufanya kazi alipo chochote.
Na kama Yesu angekuja leo angefanya alivyowahi kufanya, hajawahi kumtoza mtu yeyote chochote. Lakini leo matapeli ni wengi, wamekuja kwa njia ya jina la Bwana wakitapeli, wakijinufaisha kwa kujitajirisha kwa kutumia Biblia ya Mungu. Hao tunasema ni matapeli. Kama tungenunua wokovu wa Bwana au uponyaji, tununue wokovu huo, tununue na uponyaji, maskini angefanya nini? Lakini Yesu akasema viwete wanatembea, viziwi wanasikia, maskini wanahubiriwa habari njema. Haleluya! Kwa tuko na injili ya bure. Yesu alishalipa gharama zote. Hakuna bei itatosha kufikia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni uhai wa Mungu, ndio gharama tosha kuliko gharama zote. Amekulipia uponyaji, amekulipia baraka zote, amekulipia wokovu. Njoo upokee bure, njoo bila fedha, njoo bila thamani, njoo upokee bure. Ni bure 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 bure. Ketini kidogo samani, ketini kidogo. Amina, amina. Najisikia vizuri. Unaona huu mwanga wa jua, hakuna anayelipa hata senti moja. Huduma zote za Mungu ni bure. Hakuna anayelipia mwanga wa jua hata senti moja. Na ni huduma ya Mungu bure, anaangaza dunia nzima. Hakuna anayelipia hata senti moja. Hii ardhi na kanyaga silipia hata senti moja. Tunakanyaga bure, ni mali ya Mungu. Hewa nayovuta oksijeni ni bure, navuta bure, silipia hata senti moja, kwa kuwa huduma za Mungu zote ni bure. Haleluya! Na wokovu ni hivyo hivyo, na uponyaji ni hivyo hivyo, baraka zote ni hivyo hivyo. Kwa Mungu tunakuja kama tulivyo. Baba yetu ni tajiri. Ungeshangaa.
Amina, amina, amina. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Nilikuwa najaribu kuambia hivi, ungewazia baba wa familia akitoza watoto wake chakula anachowatafutia, anawatoza akishawanunua madaftari, sasa rudisheni hela, huyo angekuwa sio baba. Hivyo ndivyo baba yetu wa mbinguni alivyo, anatoa bure bure, kila kitu ni bure. Sisi ni familia yake. Kila mwanadamu aliyeko chini ya jua ni familia ya Mungu. Ndugu yangu, mtu ana hela, jihesabu wewe ni mwana na binti wa Mungu. Haleluya! Jitambulishe kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Na ukisikia watu wanamtaja Mungu ambaye ni baba yako, ungana nao, kwa maana wanamtaja baba yako vizuri. Tuko hapa kumtaja baba wa mbinguni vizuri. Tuko kumpamba baba yetu, kumsifu na kumshangilia. Kwa hiyo sidhani kama ungechukia jambo hilo kwamba hawa watu wanatupigia kelele. Mtu anayeongea habari za Bwana hapigi kelele. Ni jambo la furaha kusikia habari za Mungu. Daudi alikuwa akisikia habari za Mungu, alikuwa anaweka sifa za ufalme wake pembeni. Alikuwa anaruka ruka, anacheza cheza, anafurahi mpaka kila mtu anamshangaa. Lakini hivyo ndivyo tunapaswa tufurahi. Na Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Mkristo wa kweli anapaswa ajae furaha muda wote. Haijalishi mambo yameenda vipi katika maisha, anapaswa awe na furaha tu. Furaha inaondoa magonjwa. Huzuni inaleta magonjwa, lakini furaha inaondoa magonjwa. Pigeni kelele za furaha wapenzi. Popote Yesu alitembea ilikuwa ni furaha. Popote Yesu alitembea ilikuwa ni shangwe. Hata mahali palipo na kilio, Yesu akitembelea pale, misiba ilikimbia, mauti ilikimbia, wafu wakafufuliwa, badala ya kulia wakashangilia.
Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Popote palipo na Mungu kuna furaha, kuna kelele za furaha. Ukiona mahali wanadai pana uhai, lakini watu wako kimya kama wanaugua, basi ni maiti. Hata sehemu ya reba ambapo wanawake wanajifungua huwa kuna makelele ya vigeregere, kwa sababu kuna uhai unakuja. Lakini kama wanajifungua wakina mama na watu wanakaa kimya hivi, basi ni maiti zinazaliwa. Sasa sisi tuko kwenye reba ya Mungu, na hapa watoto wa Mungu wanazaliwa katika ufalme wa Mungu. Yabidi kuwe na makelele ya furaha. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina, amina. Ameni. Mungu awabariki sana. Nimemwona mchungaji wetu wa Ilemba, simama tupunge mikono ndugu. Amina.
Mungu akubariki sana. Na mhudumu wetu wa Malapwa, ni Malapwa, ndugu Masanko, simama tupungie mkono. Amina. Amina. Na mhudumu mwingine yote ambaye sijamuona labda moja kwa moja, kama upo tupungie mkono. Mhudumu yote mwingine? Okay, nafikiri nimewataja wote. Mungu abariki sana. Mnaonaje sasa? Baada ya hapa tusimame tusome sasa maandiko. Nataka kila mtu ajisikie vizuri. Amina. Chakula chetu ni neno la Mungu. Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 24 mstari wa kwanza hadi wa 3. Alafu tutakwenda Mathayo 24 hiyo hiyo, tutaanzia 32. Mathayo sura 24 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tukishapata tuinamishe vichwa vyetu tuombe kibali kwa mwandishi wa Biblia hii ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye aweze kutufunulia neno hili kwa sababu alilinena yeye mwenyewe na akaliandika kupitia watu wake. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, tunayo shukrani, tunayo furaha na shukrani sana kwa jinsi ulivyotupa neema na kibali kuja kukutanika pamoja hapa Laela kwa ajili ya uinjilisti. Tunakushukuru Bwana Yesu, umetusafirisha salama na umewaleta kote kote kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wamekusanyana kuja pamoja kwa ajili ya ufalme wako. Naomba Mungu utahusika kwenye mkutano huu. Tumekualika rasmi katika mkutano huu, uje na uhudumie watoto wako. Wewe ndiye mgeni rasmi Bwana Yesu, wewe ndiye mkuu wa mkutano. Njoo, wewe ndiye mhubiri mkuu. Sisi tunakupigia debe tu, lakini wewe ndio mwenyewe unayeongoza mambo yote. Tunakuomba usitupite wala usituache, tutendee kwa wema wako. Wahubiri watoto wako, watu wa Laela, wahubirie injili ya mtindo wa kale, walete wengi kwa Kristo, waponye wagonjwa, wainue walio chini, waokoe wenye dhambi, ponya vipofu, ponya viwete. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunakualika Bwana Yesu uje ufanye mambo hayo, na unayafanya bure, bila fedha, bila thamani, bali kwa imani waje wapokee bure. Baba, tunakualika kwa mkutano huu. Tunaanza kufungua katika jina la Yesu Kristo kwa maandiko tunayotaka kusoma katika Mathayo 24. Fungua pamoja nasi na ukamalize pamoja nasi. Tunakualika katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mathayo 24 mstari wa kwanza hadi wa 3, maandiko yanasema hivi, nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Twende 32, sura hiyo hiyo 24. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mungu na aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi wapenzi. Mungu na wabariki sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu awabariki sana. Na kichwa cha somo langu kutoka katika vifungu hivyo ni kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kimulimuli Chekundu cha dalili ya kuja kwa Bwana Yesu. Tunaishi siku za mwisho hizi. Yeyote mwenye akili timamu anafahamu ni siku za mwisho. Maana mambo yanavyotendeka kila mtu unashangaa. Yanatendeka katika hali ya ajabu sana. Hivi yanahofisha kila moyo kwamba nini kitaupata ulimwengu. Tunapoangalia dunia ilikofikia, unaposhangaa mwanaume akioa mwanaume, unaposhangaa mwanamke akioa mwanamke, ni ajabu. Ni ajabu ajabu. Kwenye kizazi hiki ambacho ungewaza watu wameelimika, ni wasomi, wana akili timamu, lakini mwanaume anasuka nywele, mwanamke anavaa suruali. Tunaishi kizazi kibaya, kibaya kabisa, kibaya. Watoto wetu wanaharibika, wa kike na wa kiume. Haleluya! Tuko wakati mbaya sana. Na wakati huo tuna wahubiri wengi, tuna kwaya nyingi, tuna kila kitu cha kuonekana kama kingesaidia wanadamu, lakini ndipo watu wameharibika sana. Nini hii? Ni Mungu alitabiri kwamba itakuwa hivyo. Yote hiyo ni kutimiza maandiko. Bwana tujalie sana. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mtu mwingine yoyote aliyewahi kuishi wakati mbaya kama huu tunaoishi. Huu ndio wa mwisho. Jina la Bwana barikiwe sana. Hebu tusikie anavyosema nabii huu wakati katika ujumbe wa hii ndio ishara ya mwisho Bwana. Sote twajua kwamba tunaishi katika wakati wa mwisho wa kanisa, lakini wakati wa kutisha mno kwa asiamini. Samahani, sote tunajua kwamba tunaishi katika wakati mzuri mno wa kanisa, lakini wakati wa kutisha mno kwa asiyeamini. Kwa kanisa, yani kwa wale ambao tayari wako kanisa la Mungu aliye hai, waliojazwa Roho Mtakatifu, ni wakati mzuri mno. Lakini kwa wale wasioamini ni wakati mbaya sana. Kwa tunaishi wakati ambapo kuna tabia zote mbili. Ni wakati mzuri sana kwa anayeamini na ni wakati mbaya sana kwa asiyeamini. Ni wakati wa giza kwa mpagani na ni wakati wa nuru kwa mwaminio. Zote mbili zinacheza pamoja. Na huo wakati wa ni hatari sana, ambao upande ni nuru, upande ni giza. Ni wakati wa ajabu sana, na huo ndio tunaishi. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya. Nasi tunaishi katika mmoja wa nyakati za hatari zaidi ya zote zote ambazo ziliwahi kuweko tangu ulimwengu uanze. Hakuna nabii, hakuna mtume kamwe katika wakati wowote aliyewahi kuishi katika wakati kama huu tunaoishi sasa. Huu ndio wa mwisho. Hivi ninavyokuambia, hakutakuwa kizazi kingine. Hiki ndicho kizazi cha mwisho. Mungu anamalizia na ujumbe wa wakati huu, na hakutakuwa na ujumbe mwingine, hakutakuwa na mjumbe na ujumbe mwingine. Huu tutakao kuletea leo hapa Laela, ujue ndio ujumbe wa mwisho kwa kizazi hiki, na sio sisi tu hapa, uko dunia nzima. Huu ndio wakati ambapo Mungu anaita watu watoke, watoke kwenye madhehebu, watoke kwenye vyama, watoke kwenye itikadi, watoke kwenye ukoo, watoke kwenye mataifa, wamkubali Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wawe wa Kristo. Hatupaswi kuweka viambaza vya madhehebu, hatupaswi kuweka viambaza vya ukoo, wala vya kabila, wala vya taifa. Tunapaswa tuwe huru mmoja kwa mwingine. Sisi ni ndugu, tusigombane njiani. Ni wakati Mungu anakusanya watoto wake warudi, warudi walikotoka. Tulitoka kwenye neno, tunarudi kwenye neno, na neno ni Yesu. Neno likafanyika mwili. Hapo mwanzo kwako neno, naye neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno lilikuwa Mungu, naye neno ni Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake mlikuwa uzima. Haleluya! Mlikuwa uzima, na uzima ng'aa gizani, wala giza haiwezi. Naye neno akafanyika mwili. Amina. Tumetoka kwenye neno, tunarudi kwenye neno. Amina. Mnampenda? Kwa hiyo tutoke kwenye madhehebu yote, tusijenge viambaza, tusijenge uadui. Kwani kwa uadui kati ya Pentekoste na Sabato?
Kati ya Neema na Moravian, kati ya Sabato na Katoliki, kati ya Muislamu na Mkristo, kwa nini kuwe uadui? Na tunataka wote tuwe wa Mungu. Huu uadui unatoka wapi? Wote tunamtaja baba yetu ni huyu. Katika kitabu cha Malaki 5 anasema baba yenu si mmoja. Hatuna baba wawili. Baba yetu ni mmoja, ni Mungu muumba mbingu na nchi, na jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Oh, haleluya. Tunaishi wakati ambapo siri zote zitawekwa wazi. Huu ndio wakati ambapo itajulikana Mungu wa kweli ni nani. Kabla sijaendelea, sianza somo langu bado, naweka msingi. Tusome Zekaria 14 mstari wa 6, wa 7, wa 8 na wa 9. Amina. Mnampenda? Zekaria 14 mstari wa 6 hadi wa 9. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza na kiwi, lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku, lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwako nuru. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba maji yaliyo hai yatatoka katika Yerusalemu, nusu yake itakwenda upande wa bahari ya mashariki na nusu yake upande wa bahari ya magharibi. Wakati wa hari na wakati wa baridi itakuwa hivi. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Huu ndio wakati ambapo inajulikana Mungu kumbe ni mmoja na jina lake ni moja. Sababu hapo katikati, katika nyakati mbalimbali, watu wameelewa Mungu katika namna mbalimbali. Wengine wanasema Mungu nafsi tatu, wengine wanasema kuna hii na hii na hiki, lakini wakati wa jioni Mungu atajulikana ya kwamba yeye ni mmoja na jina lake ni moja. Haleluya! Leo ulize watu Yesu ni Mungu, wengi watakukatalia, na huku wanasema Yesu ni Bwana. Lakini nataka nikuthibitishie leo Yesu ni Mungu. Ndio Baba, ndio Mwana, ndiye Roho Mtakatifu. Yesu, haleluya, alikuja katika umbo la binadamu, lakini alikuwa ni Mungu 100%. Yeye alivaa mwili wa kibinadamu, mwili uliozaliwa na Bikira Mariamu, mwili alioumba yeye mwenyewe. Haleluya! Mwili ambao baba alikuwa ni Mungu, mama Mariamu mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu 100%. Ule mwili ndio ulikufa msalabani, ule mwili ndio uliteseka, lakini Mungu alikuwa amevaa ule mwili ili awafie watoto wake. Haleluya! Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Watu wengi wanabisha Yesu sio Mungu, lakini maandiko yote yanasema Yesu ni Mungu, na hatuna Mungu wawili, tuna Mungu mmoja. Isaya alitabiri hivyo akasema, Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Ni huyu ni nani ambaye ni mtoto mwanaume amezaliwa, lakini mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, sio Mungu mdhaifu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Hatuna baba wawili, tuna baba mmoja. Isaya 9:6 inasema hivyo. Haleluya! Ni mfalme wa amani. Yesu mwenyewe alivyokuja akasema, Baba mnamjua tena mmemwona. Filipo akasema tuonyeshe Baba, yatutosha. Sasa nimekuwa nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Siku zote hizi nimekaa nanyi hunijui. Haleluya! Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe Baba? Yesu ni Baba, Yesu ni Mwana, Yesu ni Roho Mtakatifu. Yeye ni yote katika yote na ndani ya yote. Wote twajua Mungu ni roho, na roho huwezi kaiona kwa macho wala ukaishika. Lakini anapotaka aje asaidie watoto wake, anapotaka aje awafie watoto wake, hana budi kuvaa mwili wa kufa. Ila yeye hafi, lakini alipata mwili unaweza kufa. Haleluya!
Kwa hiyo yeye akashuka akajiumbia mwili wake mwenyewe, afa akaingia ndani ya ule mwili, alafu ndipo akawa pamoja nasi, akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Yesu si kingine ila tu ni Mungu. Alikuwa nabii na zaidi ya nabii. Alikuwa mwanadamu na zaidi ya mwanadamu. Alikuwa mwanadamu alipolala kwenye mashua na amechoka. Haleluya! Na mtumbwi unapepesuka kama kizibo cha soda kwenye bahari. Lakini alipokanyaga ile mashua juu, akashika ile kamba, akaweka mkono, akasema
bahari tulia. Hiyo ilikuwa haleluya. Alikuwa mwanadamu alipoumwa na njaa. Haleluya. Akaenda na kwenye mti mtini, akaona hakuna matunda, njaa imemuuma. Alikuwa mwanadamu. Haleluya. Lakini alipochukua vibiskuti vichache, haleluya, vipande vitano vya mkate na samaki wawili, akabariki, wakala zaidi ya 5,000. Haleluya. Alikuwa zaidi ya mwanadamu. Haleluya. Alikuwa mwanadamu alipoenda kwenye kaburi la Lazaro akalia wanavyolia. Haleluya. Lakini alipopaza sauti, alipougua rohoni, akapaza sauti akasema, Lazaro njoo huku. Hiyo ni zaidi ya mwanadamu. Haleluya. Mnampenda. Alikuwa mwanadamu alipopigwa mijeredi, alikuwa mwanadamu. Alipoomba msalabani, alikuwa mwanadamu. Alipozikwa, alikuwa mwanadamu. Lakini siku ya tatu akafufuka, alikuwa ni zaidi ya mwanadamu. Hafi tena. Alafu akafufuliwa, akakufa tena. Lakini yeye alipofufuka ni milele, hafi. Jamani, maiki haijatenda haki. Inanidhulumu jamani. Jina la Bwana barikiwe sana. Nataka niwaonyeshe, wengi hawajui Yesu ni Mungu. Ninayo maandiko mengi, Mungu akinipa somo hilo nitakuja nalo, lakini sasa nadonoa donoa kidogo hapa kabla sijaanza somo langu Kimulimuli Chekundu cha Dalili ya Kuja Kwake. Lakini sasa tuje Ufunuo 1:17. Ufunuo 1:17. Tuone huyu ni nani. Amina. Mnampenda? Haleluya. Tuanzie 7, tutafika 8, alafu tutakwenda 17. Muone huyu mtu ni nani. Haleluya. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na tunajua anayekuja ni nani. Haleluya. Anayekuja kunyakua kanisa ni nani? Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Ni nani aliyechomwa? Si Yesu. Anayekuja ni nani? Yesu. Haleluya. Akasema mimi ni Alfa na Omega. Nani? Yesu. Mwanzo na mwisho. Nani? Yesu. Asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuweko na atakayekuja Mwenyezi. Sikiliza, Yohana anasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai milele hata milele. Niko hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Haleluya. Ni nani huyu ambaye alikuwa amekufa na sasa yuko hai milele hata milele? Ni nani huyu? Yesu. Yeye hafi tena. Alikufa kwa ajili yetu, akatukomboa, na yuko akafufuka, na yuko hai milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Na hivi ndivyo nilivyo na somo Kimulimuli Chekundu cha Dalili ya Kuja kwa Bwana Yesu.
Huyu anayekuja alisema kutakuwa na dalili. Tumesoma maandiko katika Mathayo 24:1. Anaenda mlimani, Yesu ameenda mlima Mizeituni, kwa faraga, wanafunzi wakamfuata kwa siri, wakamuuliza maswali matatu. Haleluya. Kwanza wakamwambia, Bwana, ona mji ulivyopambwa, ona na hekalu lilivyopambwa, ona hekalu lilivyojengwa kiajabu. Akasema, hamyaone haya yote? Siku zitakuja vyote vitabomoshwa,
halitasalia jiwe juu ya jiwe jingine. Okay. Baadaye wakaendelea kumuuliza. Wakamuuliza sasa, tuambie mambo hayo yatatokea lini? Ya jiwe juu ya jiwe kubomoshwa yatatokea lini? Hilo ni swali namba 1. Swali namba 2, nini dalili ya kuja kwako? Nini ishara ya kuja kwako? Namba 2, na ishara gani kuonyesha ni mwisho wa dunia? Soma Mathayo 24:1 hadi 3, utaona alimuuliza maswali. Ugonjwa wa leo wahubiri wengi wanaiweka kwa tukio hili. Maswali haya yote matatu wanadhani itatukia wakati moja, lakini kila jambo litatukia wakati wake. Kuna wakati ambapo itatukia, hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. Hilo lilitendeka kipindi ambapo Rumi kupitia Titus ilikuwa inabomoa hekalu la Sulemani, namaanisha hekalu la Yerusalemu lile la Sulemani. Wakati Titus anabomoa, ilikuwa anatimiza hilo swali ambalo Yesu alikuwa ameshalijibu. Hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. Ilitendeka mwaka wa 70. Baadhi ya madhehebu, baadhi ya dini hufanya itakuja mbele, lakini hiyo ilishapita tayari. Na ndipo akasema, nini dalili ya kuja kwako? Haleluya, amen. Asa kama ilivyokuwa siku za Nuhu, haleluya, ndivyo itakavyokuwa, haleluya, katika siku za kuja mwana wa Adamu. Haleluya. Sasa ukitaka uone dalili za Yesu ni zipi, turudi kule alikosema. Sasa turudi mwanzo, siku za Nuhu zilikuwaje? Kabla ya gharika zilikuwaje? Haleluya. Mwaweza kufungua pamoja nami kitabu cha Mwanzo 6, maana Yesu alisema turejee, turejee tuone kama tumefika hapo. Kama kizazi hiki kimefika hapo, itakuwa ni ishara, dalili, ambapo mimi nimesema ndio kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwa Bwana. Mwanzo 6, Yesu alisema turejee kwa Nuhu, kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Haleluya. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Tuone siku za Nuhu zilikuwaje. Tunaanza na fungu la kwanza, Mwanzo 6, siku za Nuhu. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Hebu tuanze hapa. Dalili ya kwanza ambayo tunaiona hapa, siku za Nuhu. Maana sasa turudi, tukitaka tujue tunaishi wakati gani, dalili za kuja kwa Bwana Yesu Kristo, turudi kule kwa Nuhu kabla ya gharika. Tumeona kulikuwa na ongezeko la wanadamu, idadi ya wanadamu iliongezeka, wanadamu wakajaa usoni pa nchi. Haleluya. Na katika takwimu za wanadamu duniani tangu gharika mpaka leo, hapana wakati watu wamekuwa wengi kama kizazi hiki. Hiki kizazi kina watu wengi sana, pamoja na mipango ya uzazi wa mpango na watu kuharibu mimba, bado hawajapunguza idadi. Idadi inazidi kuongezeka. Mahali
kulikuwa hakuna mji, leo ni miji. Hakukuwa na majengo, leo ni majengo. Mahali kulikuwa
na misitu, leo ni jangwa.
Amen.
Pendwa, kuna shida. Mashine yenu haiko sawa.
Amina.
Leo inaonyesha wanadamu ni wengi sana.
Ndio.
Na binadamu anajitahidi kupunguza idadi kwa sababu inaonekana hata sayansi imesema watu wakiongezeka hivyo wakiendelea, hata chakula hakitatosha duniani.
Ndio.
Hali ni mbaya sana. Watu ni wengi sana.
Amen.
China imeweka sheria uzao watoto wawili tu. Ukiongeza watatu anachukuliwa na serikali. Wanakuagiza uweze kuoa, namaanisha uweze kuzaa watoto wawili tu.
Amina.
Marekani walio wengi wanazaa wawili au watatu basi.
Amen.
Lakini ni nini yote hiyo bado haipunguzi.
Ndio, ndio.
Maandiko lazima yatimie. Ongezeko damu.
Hallelujah.
Amina. Na wanadamu
Mnapoongezeka maovu yanaongezeka.
Ndio, ndio. Amen.
Mnapokuwa wachache kunakuwa na hali nzuri na maadili mazuri, maana mko wachache.
Ndio. Ndio. Amen.
Lakini mnapoongezeka mambo mengi yanaongezeka na hali baadaye inakuwa mbaya.
Kweli kweli. Amen.
Na Biblia inasema walipoongezeka wanadamu siku za Nuhu, haleluya, wana wa kike wakazaliwa kwao.
Amen.
Amina.
Amen.
Okay, tuone nini kilitendeka.
Amina.
Kwa hiyo dalili mojawapo, kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwa Bwana ni ongezeko la wanadamu duniani.
Amina. Amina. Kweli.
Amen. Na wana, amen. Na wana wa kike walizaliwa kwao, na wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Kwa hiyo walipoongezeka wanawake wakazaliwa, na wakati huo sasa kitu kilichoonekana ni cha ajabu, wakawa warembo. Hakuna mahali popote Biblia imezungumzia uzuri wa mwanamke ila kitabu hicho cha Mwanzo 6, kipindi cha Nuhu.
Amina.
Huo uzuri ulitokana na kujirembesha.
Amina. Amina.
Ni dalili mojawapo ya kuonyesha tuko siku za mwisho, wanawake kujirembua.
Kweli. Amina.
Huu ndio wakati ambapo wanawake wamejirembua kuliko wakati wowote ule.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Kweli, kweli.
Leo urembo umepita kipimo.
Amina, amina, amina. Amina.
Hata aliye wa kawaida akiingia saruni akitoka unampotea.
Eh. Ndio.
Tunaishi kipindi ambacho maandiko yanatimia.
Amen.
Mimi siwezi kukomesha jambo hilo, ila tu nawaonyesha dalili ya kuja kwa Bwana.
Kweli. Amina.
Bwana tujalie sana. Wala Mungu hajasema nitakomesha, amesema tu hiyo ni dalili. Kwa lazima ije wanawake kuwa warembo.
Ndio. Ndio. Amina, hiyo ni kweli.
Si kwamba ni dhambi mwanamke kuwa mrembo wa kawaida, lakini urembo uliopitiliza hapana.
Amina. Kweli. Kweli.
Huo ndio ulisababisha wana wa Mungu wakavutwa na hao wanawake, wakawa warembo, wakajipodoa midomo, wakajipodoa nyusi, wakajipodoa nywele, wakajipodoa uso wote, wakajipodoa miguu, wakajipodoa nini kucha, wakajipodoa mikono, wakajipodoa vizuri kabisa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Nena Bwana. Eh. Eh. Ndio.
Sivyo tu, wakavua nguo za kike wakavaa za kiume.
Eh. Ndio.
Yote hayo ni kujipodoa, yote hayo ni urembo.
Amen. Ndio.
Tunaishi kipindi ambacho mwanamke ni mrembo sana na amejiachia mwili sana nje mpaka anatamanisha.
Amen. Amen.
Na ndio maana watoto wa Mungu, wana wa Mungu ambao ni wanaume, wana wa Mungu si wana wa Mungu, maanake wanaume wakatamaa wakajitwalia wanawake wote, wala hawakuoa, walikuwa wanajitwalia yeyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaishi kipindi ambacho hata walioolewa ni kama hawajaolewa, na waliooa ni kama hawajaoa.
Kweli. Ndio.
Yote hiyo ni dalili ya kuja kwa Bwana. Kimuli chekundu ni dalili ya kuja kwa Bwana.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Naomba mnifanyie vizuri maiki ili sauti ifike mahali, ifike mbali kidogo.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa tunaishi wakati huo ambao ni wa hatari kabisa.
Amina.
Tunaishi wakati ambapo wazo kuu la wanaume leo duniani mwao ni wanawake.
Kweli.
Wazo kuu ni uzinzi.
Kweli.
Tunaishi kizazi hicho kibaya sana.
Amina.
Tunaishi kizazi ambacho mabinti wa watu wameharibika.
Kweli.
Hutapata bikira leo.
Kweli.
Mwanamke aliye bikira ni haba kumpata, lakini ni haki ya mwanaume wa kweli kuoa aliye bikira.
Amina.
Lakini tulio wengi tunaoa walisio bikira, na hiyo yote ni dalili ya kuja kwa Bwana.
Amina. Ni kweli. Amina.
Ni kimulimuli chekundu tumeona kuonyesha Bwana yuko mlangoni.
Amina. Amina. Amina.
Alituambia turudi kitabu cha Mwanzo kwa Nuhu, turudi siku za mwanzo kwa Nuhu, mpaka Mungu anagharikisha dunia.
Amina. Amina.
Nini kilitendeka?
Amina.
Namba moja, ongezeko la wanadamu.
Amina.
Namba mbili, urembo wa wanawake. Leo wamevaa tuponcho twa kulalia, wanatembea nato mitaani.
Amina. Ni kweli. Eh.
Ni aibu, hakuna anayekemea.
Amina. Amina.
Serikali haikemei wala dini haikemei, lakini wapo watu watakemea.
Ni kweli. Ni kweli. Amina.
Hata ukiwafunga watakemea.
Ni kweli.
Amen.
Ilimgharimu kukata kichwa, lakini hata hivyo amekemea. Tutakemea dhambi popote, hata watukate vichwa tutakemea, kwa sababu uovu ni uovu tu na lazima ukemewe na mtu wa Mungu. Tunaishi siku ambapo vimulimuli vyekundu vinawaka. Tunaishi siku ambapo haki za wanawake zinadaiwa sana kuliko haki za wanaume. Na hiyo ni sera au ni sera mojawapo ya nchi kubwa kama Marekani.
Kweli.
Mwanamke anatetewa sana kuliko mwanaume, lakini hawajajua kuna dhuluma kubwa sana ya wanawake kwa dhulumu wanaume kuliko wanaume wanavyodhulumu wanawake.
Kweli. Kweli.
Lakini kwa sababu tunaishi kipindi cha roho ya kike, lazima wa kike atetewe sana kuliko wa kiume, kana kwamba anaonewa. Hata imefikia mahali ambapo jinsia yake ni kama waitetee hiyo ya kiume, jambo ambalo haiwezekani. Mungu alipoumba wa kiume alimaanisha, alipoumba wa kike alimaanisha. Hatuwezi kuwa sawa. Mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Lakini mimi napinga kunyanyasa mwanamke. Mwanamke ni mwanamke, ni chombo cha heshima. Anayenyanyasa ndiye anakosea, lakini hiyo bado hairuhusu, haikupi udhuru ndio utoe mfumo dume. Mfumo dume ni wa Mungu. Anayepinga mfumo dume anapinga Mungu. Mungu ndiye aliweka wa kiume awe kichwa, wa kike awe kiwiliwili. Na huo ndio mpango wa Mungu. Ndio maana alipokuwa anaumba alitangulia Adamu kisha Hawa baadaye. Kwa huyu Hawa ni kipenzi, ni lulu, ni lulu kabisa, dada mzuri mstahiki, ni wa heshima, mama wa kweli ni wa heshima kabisa. Haleluya! Lakini anapovua nguo zake anavaa za kulalia nje, amevunja umama, ameleta aibu, ameharibu kizazi.
Kweli.
Maana watoto wake wote walio nyuma yake watamfuata tabia yake. Maana mama ana ushawishi mkubwa kwa watoto kuliko baba.
Ndio.
Tunaishi kizazi kipotofu. Kwa nini mwanamke ameshuka kimaadili?
Ndio.
Hiyo ni dalili nyekundu au ni kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja.
Amen.
Kwa ukitaka kuona tuko mwisho wa dunia, angalia wanawake walivyo, mwenendo na maadili ya wanawake ni itakuonyesha ishara kwamba tuko mwishoni.
Ndio. Ndio.
Haleluya! Ni wachache sana utawapata walio na maadili kama siku za Nuhu tu, sio kwamba wote waliharibika. Haleluya! Wake za mke wa Lutu na kwe zake waliokolewa, kwa maana walifuata neno la Mungu kwa maadili ya Mungu. Lakini walikuwepo waliokuwa wameharibika kabisa, kama leo tunavyoona. Bwana tujalie sana, tunaishi siku za mwisho.
Amen. Amen.
Haleluya! Leo watu ni wengi sana kuliko ulivyowahi kuwasia. Wanadamu ni wengi, dalili ya kuja kwa Bwana. Leo urembo ni wa hali ya juu. Leo kila kitu unachoona, hata biashara zinatangaza ili zipate soko, inabidi waweke ishara fulani ya mwanamke. Iwe ni sabuni ya kuogea, utaona kuna kasura kazuri kama mwanamke.
Kweli.
Iwe ni pipi tu, kasha la pipi, ile karatasi kuna sura ya mwanamke.
Ndio.
Wanatangaza soksi, utaona ni miguu miembamba ya mwanamke imeingizwa kwenye soksi.
Ndio. Amina.
Hiyo ni kuonyesha tunaishi siku za roho ya kike.
Ndio. Amen.
Ni wakati mbaya sana. Leo hata wanasiasa wakitaka kupata kura nyingi, unasifia wanawake, utapata kura nyingi, kwa sababu tunaishi roho ya wakati wa kike.
Ndio. Amen.
Huu ni wakati wa Laodikia, roho ya kike ndio iliyotawala.
Amen. Ndio.
Wanaume wengi mazungumzo yao makubwa ni wanawake.
Ndio.
Leo nia zao kubwa ndani yao na mpango yao mikubwa ni kuhusu wanawake.
Ndio.
Tunaishi siku mbaya sana.
Amen.
Tunaishi siku ambapo unabii unatimia, wanawake saba watakamata mwanaume mmoja, wanamwambia Bwana wetu ondolee aibu.
Kweli.
Maana wanawake ni wengi kwa idadi kuliko wanaume. Tuondolee aibu. Sisi tuwe watuite wake zako kwa jina lako, ila tutakula chakula chetu wenyewe.
Amen. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Tutafanya kazi zetu wenyewe. Kikubwa tu tuitwe sisi ni wake wa fulani. Kama kuna kizazi cha mitara kilichokithiri ni kizazi hiki cha mwanaume mmoja wake wengi.
Kweli. Ndio.
Hiki ni kizazi cha mwisho.
Amen.
Zote hizo ni ishara au ni kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwa Bwana. Mnampenda?
Amen. Amen.
Mnampenda? Leo tuna kizazi cha singomaza, wanaita singomaza, lakini huyo singomaza ana rundo ya watoto, kila mtoto baba yake.
Kweli.
Tunaishi kizazi kibaya.
Kabisa.
Zote hizo ni dalili za kuja kwa Bwana.
Amen.
Ni kijana hajaoa, leo ni wasomi, tena ni wasomi wana madigrii walio wengi. Hawaowi. Na wanawake nao ni wasomi na wana madigrii hawaolewi. Lakini wana watoto. Ukiwauliza wako kwenye mahusiano. Na wazazi wanafahamu, na watoto wanaenda kuzaliwa, na hao watu hawajafunga ndoa. Na hao watu ati ni wa kanisa. Tunaishi siku za mwisho. Hakuna anayekemea, hakuna anayejali, kizazi chote kinateketea. Lakini Mungu wa mbinguni alivyo, lazima aweke shahidi, sauti inayokemea, inayolia dhidi ya jambo hilo, na siku ya hukumu watahukumiwa kwa sauti hiyo. Na Mungu ameinua sauti moja leo, sauti ya mtumishi wake William Marrion Branham. Kizazi hiki kina nabii mmoja anayekemea mambo yote hayo, nasi tumesikia sauti ya Mungu kupitia yeye, tukatoka kwenye huo uchafu, tumekuja kwenye ile kweli. Njooni nami nawaalika wapenzi, njooni, muda umekwisha, tunaondoka, muda umekwisha, tutoke kwenye hayo mambo ya ulimwengu na mambo ya kufanya mwanadini, turudi kwa Mungu, turudi mbinguni, turudi tukiwa watakatifu, maana Mungu ameahidi siku za mwisho litatokea kanisa halina ila, halina waa, halina kunyanzi, halina doa, linatokea kwenye uchafu humo humo, humo humo kwenye ulimwengu mchafu. Mungu atachomoa watoto wake, atawasafisha kwa damu ya Kristo. Haleluya! Kisima cha damu ya Yesu, ukitumbukia humo, mawaa yako yote, shida zako zote, uchafu wako wote, hata kama ulizaa na wanaume wengi, lakini ukija kwa Yesu atakutakasa. Hata uliharibu wake za watu, ukija kwa Yesu atakutakasa na atakuondolea haya yote, na utaitwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Akasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama sufu, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kwa Yesu anawaita kwenye ulimwengu huu ulio mbaya, anawaita walio wabaya kuliko wote. Bado huruma yake inaita. Niwaulize, Adamu alipotenda dhambi na Hawa, Mungu aliwaacha? Alienda kuwaita hao hao waovu waje watubu, awatengeneze. Akaanza kupaza sauti, Adam, Adam, uko wapi? Na akijua ameshaanguka. Si kwamba alikuwa hajui, alijua hao wameanguka na Adam ameanguka, lakini akawa anawaita ili awaokoe. Yesu alivyokuja akaendea makahaba na wazinzi, akaendea, haleluya, akaendea na walevi na watoza ushuru. Wanadini wakasema angekuwa ni nabii angeweza kukaa na watu hao. Akasema mwenye afya hahitaji tabibu, bali aliye hawezi, ambaye ni mgonjwa ndiye anahitaji daktari. Sasa sijaja kwa watu wazuri, nimekuja kwa watu wabaya. Na leo hii injili haijaja kwa watu wazuri. Sasa kizazi chenyewe ni kibaya, kizazi chenyewe ni cha kizinzi. Kwa amewajia watu hao ili awachomoe watoke. Tumeleta ujumbe la hela. Natangaza ujumbe wa penzi. Mimi ni wakala wa ufalme wa Mungu. Wapo mawakala wa Vodacom, wapo mawakala wa kampuni, wako mawakala wa mashirika. Mimi ni wakala wa ufalme wa Mungu. Nimekuja hapa kunadi ufalme wetu kwamba Yesu, haleluya, anaokoa wazinzi, anaokoa wachawi, anaokoa watu wa aina yote, wote anaokoa wa kike na wa kiume. Njoni, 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 tutoke kwenye kizazi kiovu. Na sisi tulikuwemo humo, lakini neema ya Mungu ikatuokota, ikatuleta kwenye neema hii. Njoni tutangaze pamoja na nyie, tutangaze ufalme wa Mungu. Ungeweza kuwazia yule kahaba kisimani jinsi alijisikia vizuri. Zamani hizo kahaba mashariki alijulikana yule ni kahaba. Mwanamke kahaba hakufuatana na wanawake wazuri wenye sifa njema. Walikuwa wanaenda kuchota maji asubuhi alfajiri. Mnamo saa 1 amemaliza kuchota maji na kuendelea na shughuli za nyumbani. Makahaba walikuwa wanaenda mnamo saa 3 saa 4 ambapo hakuna mtu mwingine anayechota maji kwa sababu ya hali zao walizokuwa. Na hivyo Yesu alikuwa anaenda kule vijiji vya mbele, lakini ilimpasa apitie Samaria. Kumbe kulikuwa na mtu anamwendea akamwokoe. Kama vile tulivyokuja hapa, kuna mtu Mungu ana shida naye.
Haleluya! Mungu habahatishagi mambo yake. Kwa hiyo Yesu akaenda pale Samaria, hakupitia kijijini, akaenda mtoni. Haleluya! Akakaa mtoni. Na siku zote injili huanza mtoni. Hata uumbaji ulianza mtoni. Haleluya! Maji yalikuwa yamefunika dunia na Roho wa Bwana alielea juu ya mtoni, juu ya maji, na akasema iwe nuru. Haleluya! Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Mtoni, mtoni, mtoni. Haleluya! Elieza alimpata Rebeka mtoni. Ni mtoni, mtoni, mtoni. Haleluya! Haleluya! Musa alimpata Zipora mtoni. Mtoni ndipo mapenzi yalianza. Siku zote ni mtoni. Haleluya! Yohana Mbatizaji alianza ujumbe mtoni. Branham alianza ujumbe mtoni. Petro siku ya Pentekoste alianza ujumbe mtoni. Haleluya! Tubuni kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo, mbatizo katika jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu. Ubatizo mtoni. Na leo ukiitwa kwenye ujumbe, tunaanza na mtoni. Haleluya! Safari inaanzia mtoni. Ndio maana mshairi akaimba, hatitonane mto, maji mazuri ya mbingu yanatoke mtoni penye kiti cha namna tonane mto, watakatifu kwetu ni mtoni, tutakutanika penye kiti. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Mtoni, mtoni, mtoni. Haleluya. Hapo ndipo kisima cha Mungu cha kuosha watoto wake. Njooni muoshwe dhambi zenu katika jina la Yesu Kristo, kwa ubatizo katika jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa vyeo vya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, bali kwa jina. Unatoa pepo kwa jina la Yesu Kristo, unabatiza kwa jina la Yesu Kristo, unafanya ibada kwa jina la Yesu Kristo. Chochote unachofanya ni kwa jina la Yesu Kristo. Tumepewa jina la Yesu Kristo, hatujapewa jina jingine chini ya mbingu litupasao kuokolewa kwalo ila jina la Bwana Yesu Kristo. Hutapata mitume wanafanya chochote kwa jina la Baba na la Mwana na hivyo ni vyeo vya Mungu, sio jina la Mungu. Mungu cheo chake ni Baba, cheo kingine ni Mwana, cheo kingine ni Roho Mtakatifu, lakini jina la vyeo vyote hivyo ni Bwana Yesu Kristo. Nampenda mimi. Cheo kimoja naitwa Baba Stani, cheo kingine naitwa mchungaji, cheo kingine naitwa mwalimu, cheo kingine naitwa mme. Kuna mtu ananiita mme. Hivyo ni vyeo. Hapo hakuna jina langu hata hili, lakini jina langu ni Robert Edward Helatano. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda. Dalili ya kuja kwa Bwana. Tumeona vimurimuri vyekundu viwili. Kwanza, ongezeko la wanadamu. Mbili, urembo wa wanawake. Jina la Bwana barikiwe sana. Wanawake ni warembo sana leo, mpaka ni vigumu kuvumilia mwanaume aliye na viungo timamu. Ndio maana kwenye ujumbe huu nabii akatuambia, geuza kichwa chako, usifuatishe. Kwa nini amevaa blouse maziwa wazi, mgongo wote uko wazi? Umeshaona? Amevaa kiponcho, mapaja yako wazi. Nawe ni mwanaume uko na viungo timamu. Nini kitakachoendelea? Tamaa, uzinzi wa hadharani. Ndio maana kwenye ujumbe wa Mungu akasema, geuza kichwa chako ewe mwana wa Mungu, usifuatishe hizo step anazotembea. Na amevaa viatu vya kisigino kirefu, ila anapotembea kila kiungo kicheze, maana amevaa nguo zilizobana zionyeshe kila umbo. Ni wakati mwovu. Alafu unashangaa hiyo roho hiyo kusudi ni nini? Kwa nini mwanamke mwenye akili timamu avae kiblausi cha mtoto wa miaka 6 naye na miaka 60 na kitovu kibaki kinaonekana, alafu kwenye kioo ajitazame, alafu asijisaishe? Ni upungufu wa akili. Alafu atoke hadharani barabarani, kila mwanaume anamuona maumbo yake ambayo ilikuwa mume wake ndiye muone chumbani, afu ya chumbani anapeleka hadharani. Basi toa mlango wa chumbani na pazia ya chumbani, Tunaishi kizazi kiovu wapendwa. Mtu yeyote mwenye roho wa Mungu aweza kuweka mikono kisogoni akapiga mayowe mwanzo wa mji hadi mwisho wa mji, akilia kwamba jamani, twafa kabisa, twafa. Aongee kifipa kabisa, aseme twafa, dunia imeisha, dunia imeisha wapenzi. Tumeleta injili ya kuonyesha tuko mwishoni. Hizi ni dalili za kuja kwa Bwana. Maovu yameongezeka. Leo kesi za taraka ni nyingi kuliko kesi zozote zile. Nenda kwenye mabaraza ya usuluhishi, nenda mahakamani, mafaili yamejaa mengi ya kesi za taraka, ndoa na taraka. Kwa nini tunaishi siku za mwisho? Hizo zote ni dalili za kuja kwa Bwana. Tuko mwishoni wapenzi. Ni wakati ambapo mteule atakaa mahali fulani kwenye kona, apige magoti, anyoshe mikono, aseme Mungu, Mungu ni rehemu, nisaidie mimi na wanangu tupone kutoka kwenye kizazi hiki kibaya, kizazi kiovu, kizazi ambacho wanaume wanawaka tamaa kwa wanaume, kizazi ambacho wanawake wanawaka tamaa kwa wanawake, mashoga na wasagaji. Maneno yenyewe ya kutamka ni ya aibu. Lakini hapa hapo nchi kama Marekani zinapigia debe, ni kuonyesha tuko mwishoni. Unabii ulishatokea, Marekani ilishahukumiwa. Nabii wa kizazi, roho ya Elia ilishahukumu Marekani. Kwa nini Marekani imesababisha uovu duniani? Kuanzia kwenye mji wa Los Angeles. Saizi nenda angalia hata kwenye mitandao, Los Angeles inatumbukia kwenye bahari. Kwa nini imelaaniwa? Kwa sababu ndio chanzo cha maovu yote. Maovu unayoona duniani chanzo chake ni Marekani. Marekani waliigiza Uparisi, Ufaransa. Parisi Mungu akaiangamiza kwa tsunami. Na wengi hamjajua kwa nini mafuriko ya tsunami. Mungu anapunguza dhambi anapoona zimeongezeka kabla ya hukumu. Na amekuwa akipunguza hivyo. Mungu ameweka siku ya kuhukumu ulimwengu huu wote. Lakini mahali uovu kizidi kipimo, kabla Mungu hajahukumu dunia yote, huwa anapiga kwa muda. Alipiga Sodoma na Gomora kwa muda, anaposubiri mwisho wa dunia ufike. Paris ikawa na uchafu mwingi, akapiga tsunami. Los Angeles ikawa na uovu, ameipiga. Na mwaka jana tetemeko lilipita likaangamiza mji wa Los Angeles, sehemu kubwa imetumbukia majini. Ni laana. Mji wowote unaoruhusu wanawake kutembea uchi ni laana. Nchi yoyote inayoruhusu wanawake watembea uchi ni laana. Ungewazia mwalimu wa shule amevaa kipensi, amevaa kiskati kifupi, anashindwa kuinama kuokota chaki, na watoto wetu wa kiume wako hapo darasani. Ni aibu. Serikali ikemee jambo hilo. Kama haikemei tutakemea. If serikali iweke utaratibu, mfanyakazi awe wa kike, awe na mavazi ya kujistiri ya adabu, ili wafundishe kizazi chetu kiwe na adabu, kizazi chetu kiwe kizuri. Lakini tukiachia walimu wawe na maadili ya ovyo, watoto wanaofundishwa watakuwa hivyo, watakuwa ovyo hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu amekuja kupitia ujumbe na kupitia mjumbe kuleta ukweli, ili wale walio tayari kukimbilia ukweli wakimbilie ukweli. Mungu nawabariki sana. Ndio maana sauti imetoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala mapigo yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kila biashara leo ukitaka iende, weka mwanamke. Hoteli leo, hoteli iliende, wahudumu wanawake waliovalia nusu wazinzi. Leo ili gesi yako iende vizuri, wanawake. Biashara yoyote iliende vizuri, weka wanawake. Tunaishi kipindi cha roho ya wanawake. Kila kitu mwanamke, kila kitu mwanamke. Leo wanadai haki zao. Kipindi cha Laodikia, Biblia inatabiri watadai haki zao, na haki wanazodai ni za wanaume, ati ni zao. Mwanamke ni mwanamke, akae mahali pake, hiyo ndio haki yake. Mwanamke aliumbwa kuwa msaidizi. Baba achape kazi, mama amsaidie nyuma yake. Haleluya. Lakini ungewazia baba yuko nyumbani, mama anabishana na mafaili kwenye anabishana na nini? Na kazi za ofisini, akipambana na wanaume huko, alafu baba amebaki analea watoto nyumbani.
Ni sawa? Ni sawa? Leo hata kwenye Injili, ati mwanamke mwinjilisti. Ulishawahi kuona wapi Biblia inasema mwanamke mwinjilisti? Wapi Biblia inasema mwanamke awe mchungaji? Wapi? Nitakusomea maandiko hapa. Anasema simpi ruhusa mwanamke kumfundisha wala kumtawala mwanaume. Lakini leo makanisa yamepotoka, yanaweka wanawake kuwa wachungaji. Ni aibu. Biblia inasema ni aibu. Ulishawahi kuona mtetea anawika? Mtetea kuku akiwika wanachinja. Lakini leo kwetu wamewika. Enyi wanaume wala hela, nawaambia jamani, leo mitetea yetu imewika.
Amina. Amina. Jamani.
Leo wanawake wanaongea kuliko wanaume.
Amina. Kana huo umeme huo nini?
Hawakuumbwa hivyo. Mwanamke aliumbwa awe na soni, awe na haya, awe na aibu. Leo aibu hawana. Tunaishi kizazi kibaya.
Haraka haraka. Amina. Nena. Amina. Amina. Nena brother.
Mimi niko hapa
Amen.
najaribu tu niwaonyeshe ishara, msione zilivyo.
Kweli. Amen.
Huenda nikaongea hivi ndio akafanywa na kiburi zaidi.
Kweli.
Wala haimkomeshi Mungu, inakukomesha unaifanya kiburi. Usipotubu sauti hii utakutana nayo siku ya hukumu. Lazima Mungu awe na ushahidi duniani. Hivi ninavyoongea ni ushahidi la hela kwamba alikuja mtu mmoja akazungumza mambo haya, na siku ya hukumu utakutana nayo. Ni vizuri ukutane nayo leo, utengeneze. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Shetani hataki.
Huyu anatukatia.
Tumeona anavyopiga.
Huyu.
Hataki.
Hataki.
Lakini tumesha kanyaga la hela kwa jina la Bwana.
Kabisa. Atapigwa tu. Huyu. Amina. Amina.
Yaani ataka sitaka tangoka. Yaani tutahubiri Injili iwe isiwe.
Amina. Amina. Amina, amina, amina.
Iwe ni kwa mdomo kavu.
Amen. Amina.
Lazima tuseme ukweli.
Ndio. Amina.
Mungu nawabariki sana.
Amen.
Narudia tena.
Amina.
Unaona narudia rudia.
Amina.
Dalili ya kwanza, ongezeko la wanadamu.
Amina.
Hiyo ni kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwa Bwana.
Kweli. Amen.
Ni mshale umeonyesha mwisho wa dunia.
Amina.
Mshale mwingine, urembo wa wanawake na kushuka kwa maadili kwa wanawake duniani.
Amina. Amina. Amina.
Ni mshale mwingine, ni kimulimuli, ni taa nyingine imemulika kwamba mwisho wa dunia.
Amina. Ndio, ndio, ndio.
Haleluya.
Amina.
Mnampenda Bwana Yesu.
Amina.
Twende mbele, twende mbele.
Amina. Amen. Amina. Hallelujah.
Bwana tujalie sana.
Amina, amina, amina.
Tunaishi kizazi ambacho hata miili tulionayo inaoza. Miili tulionayo inaoza.
Kweli.
Ndio kizazi chenye magonjwa kuliko kizazi chochote. Pamoja na hospitali nyingi na madaktari wengi, ndipo watu ni wagonjwa kuliko muda wowote. Watu wanatembea na vidonge mfukoni kama chakula cha kutwa.
Kweli.
Watu wana vichupa na madawa majumbani kama madaktari. Ni kuonyesha tuko siku za mwisho.
Ndio.
Kwa nini miili imeoza? Vyakula vya kisasa, mayai ya kisasa, Chinese ya kisasa, kuku wa kisasa, kila kitu cha kisasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya. Pata spinach hapo ya kisasa ina wadudu.
Amina.
Wametokea kwa Chinese, wana rangi ya Chinese. Na hujawahi kuwaona popote ila kwa Chinese inapotokea au kwa spinach. Ikiwa bado ni vichanga tu vimimea, unapiga dawa. Kwa mmea unakuwa kwa dawa. Dawa dawa, na unabugia mmea na dawa. Unategemea mwili utakuwaje?
Dawa. Dawa.
Dawa.
Dawa. Amina.
Mwanamke anabeba mimba kwa kuwa mwili umekuwa yavuyavu, anaanza kudungwa dawa mtoto akiwa tumboni. Chinese.
Amina. Kweli.
Imekuwa kama Chinese. Ni dawa kuanzia mtoto mchanga tumboni. Ni dawa anazaliwa, ni dawa anakuwa. Huyu mtoto nadhani atakuwa na akili timamu. Ndio maana tumezaa kizazi cha zezeta.
Kweli.
Mazezeta. Watoto hawana heshima kwa wazazi, watoto hawajali, wanatukana wazazi wao. Size nyumba zimeharibika.
Ndio.
Wazia, umezaa mtoto katika mazingira hayo ya vyakula vya kisasa. Mtoto hata akili yenyewe haitakuwa nzuri kwa sababu hajala vyakula vya kujenga akili timamu.
Ndio.
Mtoto hana adabu. Mbaya sana ukamruhusu
Akili zinaharibika, hawezi kuwa na akili darasani. Utafiti umefanyika Marekani, asilimia karibuni 90 ya watoto wameharibika akili kwa kuangalia TV. Mmeweka visu majumbani mwenu wenyewe kuchinja familia yako. Zote hizo ni dalili za kuja kwa Bwana. Sisemi TV ni dhambi, ila inategemea unachoweka mle ndani, picha unazofungulia. Unafungulia picha huko na mama nyumbani, mke wako na watoto wa kike na wa kiume, umeshikilia remote, maana inaenda kuonyesha vitu vingine havifai. Umeshika kazi ya kuzima na kufungua, kuzima na vya nini, si uiondoe? Kwa sababu unazima na kufungua kwa sababu upo. Siku ambazo haupo, muda ambapo haupo, huyo Adelina na Paulo wanaziweka. Roho zote unazoangalia hapo zinawaingia. Na michezo mingi ni ya kizinzi. Wanaigiza maigizo, wanawake wako nusu uchi, ndio watoto wanaangalia nini kinachoendelea. Tulikuwa sisi vizazi hivyo vya miaka 70 60 kurudi nyuma, usingejua chumba cha baba na cha mama.
Ndio. Amina.
Usingejua. Usingejua mtoto anatokaga wapi. Alikuwa anatuambia mtoto amemwokota mtoni. Mtoto ndege imeleta. Leo muulize mtoto wa miaka 2 useme nimeokota mtoto mtoni. Atakwambia mama hapana, alikuwa tumboni. Tunaishi kizazi kibaya.
Amina.
Kibaya. Tunaishi kizazi ambacho mama anaweza kanika nguo ya ndani kwenye kamba.
Na kuna watoto wa kiume hapo. Akanika nguo ya ndani kwenye kamba. Alafu tunasema maadili mazuri sisi ni Wakristo. Tunaharibu kizazi. Kwa mtoto anaelewa nguo anayovaa mama ya ndani iko rangi gani. Sisi hatukuona za mama zetu. Hatukuona. Tumeishi kwenye maadili mazuri. Tunashangaa kizazi kinavyoharibika. Kizazi kimeharibika. Mwenye akili timamu yeyote anajua kizazi kimeharibika. Naonyesha hakuna uweze kukomesha jambo hili. Naonyesha kinazidi kuwa kibaya na kibaya zaidi na zaidi. Na kadri neno linavyohubiri dhidi yake ndivyo kinavyozidi kuwa kibaya, kibaya. Hiyo ni kuonyesha inatimiza maandiko. Na wala haimkomeshi Mungu. Inamkomesha mwenye dhambi. Tunaishi kizazi kibaya. Zimekuja smartphone, zimechinja watu wanaume na wanawake. Zamani ilikuwa Mkristo kwenda kuona sinema ya picha chafu ni dhambi. Leo amekuletea sinema kwenye simu yako, inaitwa smartphone. Unaangalia uchafu wote kwenye simu na ibada zako zote zinakaa hapo, na inaondoa na kukamua nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, unabaki mkame mwenye jina la Ukristo. Tunaishi kizazi kibaya. Leo ulimwengu umefunguliwa kwenye simu, na wala hawajaficha, wamesema ili ujiue mwenyewe, kama kampuni ya sigara ilivyosema. Serikali ikasema andika maneno hayo, useme sigara ni hatari, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, ili mtu akivuta jiue yeye, sisi tukamue kodi. Hatuwezi kukomesha kuvuta, kwa sababu hata tusema wasitengeneze sigara watavuta kaponda, watavuta kwa uficho. Basi wavute ya waziwazi tupate kodi, waendelee kuvuta, ila waandikie, wajiepushe kama wanataka. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, wameandika. Sasa na kwenye ulimwengu wa runinga, anamaanisha ulimwengu wa mtandao, YouTube, si Instagram, si na nini, wamesema tumekufungulia dunia uwe kile unachotaka kuwa. Wametamka tumekufungulia dunia uwe kile unachotaka uwe. Kwa hiyo wewe ndio unachagua uwe nini. Na humomo kwenye mitandao kuna mambo ya Mungu, humomo kuna mambo ya shetani. Kwa wewe utakula vile unavyotaka. Ukitaka ya shetani bugia, ukitaka ya Mungu kula. Ni wewe uchague. Lakini Eliya Mtishbi akasema tutasita sita kati ya mawazo mawili mpaka lini? Kama Baali ni Mungu, mtumikieni huyo, na kama Bwana ni Mungu, tumtumikie Bwana. Sasa leo ijulikane Mungu ni nani, na leo ijulikane haki iko wapi, ukweli ni nini. Chagua mema upate kuishi, wapendwa. Achana na maovu.
Dunia yenyewe ina muda mfupi, maisha yenyewe ni mafupi. Kwa nini uishi milele kwa mateso? Kwa nini usimtumikie Bwana hata kama duniani kwa mateso kwa muda, lakini baadaye una uzima wa milele? Ni afadhali nidharauliwe kwa dunia hii, lakini heshimike mbinguni. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu awabariki. Mnampenda? Amen. Kwa hiyo tunaishi kizazi ambacho vyakula vimeharibika. Usingepata chakula cha asili. Kama nchi za Ulaya, saa hizi vyakula vingi unavipata supermarket, vya kisasa, vya halisi, vya kulima kabisa kwa ardhi kuvipata vizuri, vya asili visivyo vya kisasa ni shida kuvipata. Afrika bado tungali tuna neema kupata vyakula vya asili, lakini ukisafiri nchi za mbali utaenda kula vyakula ambavyo vimetengenezwa kimaabara. Unategemea huo mwili unakuwaje? Tunaishi wakati mbaya sana. Mungu atujalie sana. Tunaishi wakati mbaya ambao si wa kawaida. Twende mbele, karibu na maliza wapendwa. Mungu nawabariki sana. Amen. Tukitoka hapo nataka muone jinsi jambo hili lilivyo. Biblia ilisema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Hata Nuhu alipoingia safinani wasijue. Sasa niwaambie, kula na kunywa ni kawaida ya maisha ya mwanadamu, lakini walilifanya hilo jambo ndio wazo kuu. Kula, kama kuna kizazi kina kwenye, hasa kwenye miji mikubwa, kama kuna wakati kuna kula na kunywa ni kizazi hiki. Nenda kwenye miji utaona wanakesha wanakula na kunywa, mpaka waishaanzisha baa ambazo ni nini? Night club, kwamba wanywe mpaka asubuhi, wale na kunywa mpaka asubuhi, na si peke yao, na wanawake. Maana hiyo anasa ili iwe nzuri lazima na mwanamke awepo. Sasa ni siku za wanawake leo. Wakati huo ndo wanawake wanajiachia kabisa, hata ingewezekana asibaki na nguo mwilini. Hizo night club ni kuonyesha tuko siku kama za Nuhu vile vile. Haleluya. Walikuwa wakinunua na wakiuza na kununua, kwamba biashara ilikuwa ndio wazo kuu, hata mambo ya Mungu wakayaweka. Kufanya biashara sio dhambi, lakini anachozungumzia hapa likawa ndio wazo kuu, ndio jambo lenyewe limewachukua. Wamechukuliwa na shughuli za biashara, biashara, biashara. Mambo ya Mungu kikwambia ni kama huna akili timamu. Hata Nuhu anaingia safinani wasijue. Kupanda na kujenga, kama kuna wakati wamefumua mashamba na kulima sana, ni kizazi hiki. Ndio kizazi ambacho kinataka kilimo kwa nguvu kuliko nyuma. Leo mtu anaweza kalima ekari 50 za nyanya. Zamani kwa anaweza kalima kaploti kadogo tu hako. Sisemi kwamba kulima hivyo ni kosa, lakini kwamba limekuwa ndio wazo, Mungu wamemweka pembeni. Hiyo ndio ilisababisha Mungu aseme kama ilivyokuwa kule, wakila na kunywa, wakipanda na kujenga. Kama kuna kizazi, kuna mijengo ya nguvu na watu wana wazo la kujenga sana kuliko hata Mungu, ni kizazi hiki. Hiyo ni dalili, ishara, kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwa Bwana. Tuko na wakati huo. Sisemi Mkristo kijenga vizuri ni dhambi, lakini ujenge huku wazo kuu ikiwa ni Mungu. Ulime wazo kuu likiwa ni Mungu. Uko shambani, ibada zinaendelea moyoni, na huku napanga ratiba ya kwenda ibadani. Huku nafanya biashara, nyimbo zinaendelea moyoni na maombi yanaendelea moyoni, na huku kilinda siku za ibada. Hivyo ukiwa na Mungu na huku unafanya shughuli zako, kwa sababu unafanya shughuli ili uendelee kuishi hapa duniani unapomsubiri Bwana. Lakini inapokuwa kwamba shughuli zimechukua mahali pa Bwana, hiyo ndio umetimiza maandiko ya kwamba walikuwa wakijenga na kupanda, wakinunua na kuuza. Mungu natusaidie sana. Dalili za kuja kwa Bwana. Nabii akasema, watoto wangu wakina Rebeka watakulia wapi? Maana kizazi ni kibaya, hata pa kupeleka watoto ni shida. Iwe shule, iwe vyuo, iwe wapi, ni hatari, uovu kila mahali.
Lakini kuna neema tu ambayo Mungu ameileta wakati huu, ni ujumbe wakati huu, kwamba watu wajazwe na Roho wa Mungu, wauamini ujumbe, wajazwe na Roho wa Mungu, ili Roho awalinde dhidi ya hatari zote. Hata wakiziona wagundue tunaishi siku gani na tunapaswa tukae wapi. Mungu na wabariki kwa wingi. Mimi nilikuwa nawasalimia tu wana Laela pamoja na ndugu zangu hapa. Huu ni ujumbe tu wa kufungua mkutano wetu. Tutaendelea na mikutano mingine. Nimemaliza kwa muda wakati huu. Mungu awabariki sana.